Huku uchunguzi wa madai ya ufisadi KEMSA ukiendelea, madai mapya yameibuka ambayo yanaashiria kwamba jumla ya vifaa vya matibabu vya gharama ya shilingi bilioni 2 havikuwasilishwa katika hifadhi ya taasisi hiyo. Licha ya hayo, usimamizi wa KEMSA tayari unamtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe kuuza kwa bei nafuu vifaa vya matibabu vilivyoagizwa kwa bei ya juu. Mwanahabari wetu Seth Olale amekuwa akifuatilia sakata ya KEMSA na hii hapa taarifa yake.
Kulingana na barua iliyoandikwa na katibu wa Wizara ya Afya Susan Mochache kwa kaimu afisa mkuu mtendaji KEMSA Edward Njoroge tarehe 27 mwezi Agosti mwaka huu, KEMSA ilinunua vifaa vya matibabu ya COVID-19 vilivyogharimu shilingi bilioni 2.1 kulingana na ripoti maalum iliyowasilishwa tarehe 1 mwezi Aprili mwaka huu. Hata hivyo, ni vifaa vinavyogharimu milioni 149 vilivyowasilishwa katika hifadhi ya KEMSA eneo la Embakasi jijini Nairobi. Hiyo inamaanisha kwamba kuna ukosefu wa vifaa vya matibabu vinavyogharimu shilingi bilioni 2. Aidha, hii ni licha ya kuwa KEMSA ilipuzilia mbali bajeti ya shilingi milioni 758 iliyoamuriwa na Wizara ya Afya. Mbali na hayo, stakabadhi tulizonazo zinaonyesha jinsi KEMSA iliagiza bidhaa za matibabu zinazogharimu milioni 758 kupitia mradi wa Banki Kuu, lakini vifaa vilivyowasilishwa vinagharimu shilingi milioni 453, kumaanisha kwamba jumla ya bidhaa za shilingi milioni 3 na 5 hazikuwasilishwa katika hifadhi ya KEMSA. Bodi ya KEMSA kupitia barua iliyoandikwa tarehe 20 mwezi huu sasa inataka waziri wa afya Mutahi Kagwe kusaidia taasisi hiyo kuuza vifaa vya matibabu vinavyogharimu shilingi bilioni 2 ambavyo viliagizwa kwa bei ya juu. Hayo yanajiri huku naibu rais William Ruto akitaka hatua kali zichukuliwe kwa walionufaika kutokana na kashfa ya KEMSA.
Mpaka mnaenda mnakula hata pesa ya watu wagonjwa. Mambo ya corona, Wakenya wanapata matatizo, hawana chakula, watoto wao hawaendi shule, watu wamepoteza kazi, watu wamepoteza livelihoods, biashara zimeharibika. Nyinyi kwa kulewa mamlaka mnatumia nafasi hiyo kuwaibia Wakenya, kuendeleza ufisadi. Mpaka KEMSA leo kunasemekana iko billionaires wa mambo ya corona. Hamna aibu jameni?
Seth Olale, NTV.